National Governing Council ya Kikuyu Council of Elders. Na leo ni siku yetu ya kuongea kwa sababu kulingana na vile nchi iko. Na ningetaka nikumbushe kwanza viongozi. Hii nchi yetu ilipiganiwa tukitafuta uhuru wa nchi. Na watu waliitafuta na wakakufa na wakamwaga damu. Na pahali tumefika, wakati huo tulikuwa tunafukuza mbeberu. Imefika pahali sasa tunaona imekaa kama ni hivyo. Hakuna kitu baya kama kuamka. Tukiamka kila siku tunasikia watoto wetu wamekufa. Tukiamka tunasikia watoto wetu wamechukuliwa, hatujui pahali wako. Wakati huo tuko na serikali ile inatakikana kutulinda na ilinde watoto wetu. Kwa hivyo leo tumekuja kusema nchi haiwezi endelea hivyo. Na tungetaka kusema hii ni maneno inatakikana iishe na iishe kabisa. Kwa sababu kila ukienda pale, na tuseme ukweli, hii nchi iko na kilio. Excellency William Ruto, hiyo kiti ni kiti ya kuchunga Wakenya wote. Na inatakikana wakati amekalia hiyo kiti ajue ni lazima aongee na watu, viongozi wote na watu wote wa hii Kenya. Doesn't matter wewe kama uko hapo kama president uko na opposition. Opposition sio kusema sio wa Kenya, ni wa Kenya. Na mtu kukosoa kitu hata serikali sio vibaya. Na ni vibaya mtu akikosoa serikali anakuwa adui. Kukosoa sio kusema lazima watu wapigane au wauawe. Kwa hivyo watu wakae chini. Ndio tunasema ni lazima watu waanze kuongea. Sababu tukiendelea hii tunaona hii nchi yetu inaisha sisi wenyewe badala ya mbeberu sasa tumalize nchi yetu. Ni vibaya sana after miaka 60 kuendelea mbele. Sasa tumejirudisha nyuma. Ati sasa hata ile tuseme ile vitu watu wametafuta utajiri yote tumeanza kumwaga chini kwa sababu ya kukosa kujua vile tunaendelea. Ni vibaya sana tukiona kama wazee watu wakiharibu biashara. Rudisha nchi wapi? Ile ingine ni kusema kwa nini watu waanze kuongea habari ya jamii fulani. Kenya tunatakikana kuwa jamii moja, na mtu asije akatuletea kama sisi kama wazee tumetembea nchi yote tukiongea na wazee kutoka kabila zote. Tuwe na nchi moja na tuwe na urafiki na tuwe na ati tunaongea kama wale watu wa Kenya. Ni vibaya sana kuona mtu mmoja au wawili anataka kuwanya wa Kenya. Kwa hivyo mambo mingi inafanywa tunaiona na imetukasirisha sana. State House nafikiria ni nchi ya kila mtu, viongozi, kanisa sote au kila mtu. Sasa nashindwa hata hiyo kanisa, sababu tuko na kanisa ya PCA sisi, tuko na Independent, tuko na ile kanisa zote. Sasa ni akina nani watakuwa wanaenda hiyo kanisa iko huko? Sababu tukielezwa ni gani? Sababu watu wako na demolition na tuko hata na Waislamu. State House nafikia ni ya kila mtu. Kwa hivyo ukienda ufikiri umeweka kanisa hapo, hata ukituambia ni pesa yako umeweka ya nani yako, alafu ukitoka itakuwa kanisa ya kuendwa na nani? Mimi nafikiria hiyo kama wazee angefikiria sana. Na alisema anajenga na pesa yake. Hangekosa pahali ya kujenga kanisa huko nje ya State House, ile haitaleta maneno mingi. Tena hiyo pesa yote tunasikia inatumika kama wazee. Ingesaidia mambo mengine kama kutengeneza au kununua dawa na mambo na kutengeneza mashule au nini, kwa sababu kuomba tunaweza ombea hata chini ya miti. Sio lazima tutumie pesa mingi ati ni kanisa tunajenga. Ni vibaya sana ati ulete hiyo bill ikipitishwa, ni kusema sasa unaongeza makosa mingi kwa vijana wetu wakitafuta haki. Ni kusema wauawe wengi. Ni ya kusaidia nini hiyo bill? Kwani kuenda barabara, sisi tumeeleza vijana wetu wakienda barabara waende barabara bila kufanya makosa yoyote. Sasa ukipitisha hiyo ni kusema tena unakuja unataka kutuia watoto zaidi kushinda vile mnaua sahi. Tuseme kwanza ni vibaya sana habari ya kuua watoto.
Hata kama ni nani, lazima awe anafikiria habari na lazima iwe hiyo ni kitu inatukasirisha sana, tuseme ukweli, na ni lazima itolewe, haki lazima itoke. Na unajua hiyo kitu imefanya hata sasa tunaangalia, tumeona huko Homa Bay. Sasa pahali imefika, hata hawa watoto tutafika pahali tushindwe na kuwa control, sababu wakikasirika wamekasirika. Kwa nini tunaua watoto? Kwa nini? Yaani watoto hawawezi kuwa wameongeleshwa. Kwanza tunauliza wazee wote wa jamii zote, hawa watoto ni wetu. Sasa tuamuke tuanze kuongelesha watoto wetu, tuwaelezee vile wanakaa, kwa sababu naye inaonekana kuna pahali imefika. Sababu hata nao watoto tungetaka kuwaelezea waheshimu hata askari ni ndugu zao, nao askari wajue wale wanaua ni ndugu zao. Handshake haitakani kufanya ya watu wawili. Hebu tufanye kusikizana na kuongeleshana kama wazee au viongozi wote. Hebu tukae chini kama watu wote wa Kenya tuongeleshane. Sio lazima ati mtu mmoja na yule mwingine wakisalimiana tuseme hapa kuna kitu amefanya. Salamu nisije kwa watu wote, itusalimia wote. Kenya iwe kitu moja na iwe na umoja.
To the Kenya Police and other public security operatives, stop killing your brothers and sisters. You will go home to them when your time as an officer is up. It is the choice is yours. Create perpetual enemies or correct your ways now and stop obeying illegal orders. To the CS Interior, Murkomen, give constitutional instructions if you must give instructions. And to Kamket and other like-minded individuals, rise up to the stature of eldership. You are elders by age and by, we believe in, by communal right. Stop inciting tribal youth. DCI and NIS, stop unlawful actions in your organizations. You have the constitutional mandate to so do, only to obey legal orders. And to the IG, Mzee Elder Kanja, the constitutional duty you owe Kenyans is their overall security, no less. In the event it is impossible to carry out that duty, you know what is the right thing to do, the honorable thing to do. To the opposition leaders, we urge you to unite and seek dialogue with the current administration so that you can save Kenya. Dialogue does not maim, it does not kill, and neither is dialogue cowardice. To His Excellency Ruto, criticism is the reward of leadership. Accept it honorably, because you are a leader and you are chosen to be a leader in Kenya. You have a vast, educated, restless, and tribeless youth under your watch. Extend friendship to them, since they are your children. And similarly, because no amount of violence can stop their probing or desire for change. Similarly, extend an olive branch to the opposition to lower the political temperatures in this Kenya, for Kenya's sake. Kibaki, who you have variously cited, you have the opportunity to make Kenya rise again. We pray that you please become Kenya's Traore. Lastly, KCE appeals to the Muyot elders as fathers to guide this young Kenyan leader accordingly to deliver Kenya and make it a more democratic and a good place to reside.
Majina naitwa Tabitha Wanjira Mutero na mimi ni mwenyekiti wa wamama kwa Kikuyu Council of Elders, Nairobi County Branch.